Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwanangu baba yuko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaziona hizi baraka, si ndio? Tunaziona hizi baraka, si ndio? Wangapi wanaziona baraka? Haleluya. Bwana analiongeza kanisa. Bwana analiongeza kanisa. Haleluya. Nakumbuka tulisemaga kitu kimoja na hatutaacha kusema na haitatokea, kwa sababu ndivyo Mungu ameniita kwenye nafasi hiyo, na Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya mama wajawazito. Tangu nimeanza huduma hii sijakuwa na historia ya mtoto aliyebeba ujauzito kisu kikapita, na hakitapita kwa yeyote, kwa yeyote hakitakuja kupita, kwa sababu neno lake ni kweli, nasi tunaamini. Kabla tujaenda kumweka wakfu huyu mtoto, basi hebu tumpe nafasi mamake, ana jambo la kusema. Haleluya. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi siitwi Joy, naitwa Mama Clara. Namshukuru Mungu kwa kunipa zawadi ya mtoto anaitwa Clara. Baada ya hapo nimezika watoto wawili wa kiume, ila sikukata tamaa. Nilipobeba mimba ya Clara nilikata tamaa, nilikuwa na hofu ndani yangu, ilijaa hofu. Hapana, namshukuru Mungu, namshukuru na mchungaji pia na mzee wa kanisa, nashukuru na watumishi wote.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kuna mama wawili ambao walipofika hapa madhabahuni walikuwa wakilia mpaka wanashindwa kuongea. Yaani nafasi na magumu aliyopitia binti hawana tofauti na Mama Miriam. Mama Miriam kasafiri yupo Dodoma. Wote walipita kwenye changamoto mbaya na ngumu, lakini kuna neno tulikuwa tukiwaambia, madamu umejiconnect na hii madhabahu na huyu Yesu tunayemtumikia, ulizika wale, lakini kwa sasa utanyonyesha na utabeba kama wengine. Kweli alikuwa akijifungua mtoto tu, nakaa siku mbili mtoto anakufa bila tatizo lolote. Yaani anajifungua salama hospitali, akirudi nyumbani tu mtoto anafanyaje? Anakufa. Kwa karibia watoto wawili wamekufa kwa namna hiyo. Lakini alipoingia tukamwambia, sikiliza, Mungu tunayemtumikia, mwanangu, na kuhakikishia huyo mtoto kwa sasa hatakufa. Huyu yani hafi. Kwa hiyo tunaendelea kila hatua, na nilikuwa karibu tulisimamia mpaka kieleweke. Siku ya hali na chenji, nilipigiwa simu nikamwambia nachukua bajaji twendeni. Nimepeleka kama mke wangu hospitali. Kaambia mwanangu, unakwenda kujifungua salama na mtoto ataishi. Na kweli tunamuona huyu hapa sasa. Na miezi mingapi mwanangu?
Ana mwezi mmoja na nusu.
Ana mwezi mmoja na nusu. Walikuwa wanaishia siku mbili, watoto wanakufa. Kwa hiyo alikuwa kwenye mashaka, tukaendelea na mama mchungaji kumtia moyo kila hatua inapotokea, mwambie wanangu, pigeni simu, lolote linalotokea tunaenda kwa haraka nyumbani, tunamwona mtoto, tunawasaidia kuwafariji. Kwa kweli Mungu ni mwema, wote wameona ni vijana. Kwa hiyo na changamoto walizopitia, ona ni namna gani walikuwa kwenye wakati mgumu.
Maanake mtoto akilia kidogo najua yeye, Mungu na wewe unamkosa, Mungu na wewe unamkosa, lakini hatimaye Bwana ameachilia kicheko badala ya machozi. Haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Kwa hiyo leo tunamweka wakfu madhabahuni. Pia walipata ufunuo akiwa hospitali, akasema mtoto simfikishi ndani kwangu. Tuliokuwepo kwenye ibada ya kati walitoka hospitali moja kwa moja mpaka madhabahuni, akasema aombewe kwanza, alafu nirudi nyumbani. Kweli tulimwombea akarudi nyumbani, lakini leo sasa amemleta kwa ushindi kutoa na sadaka ya shukrani. Sasa nataka tumweke wakfu mtoto madhabahuni. Haleluya. Tulimwombea ulinzi, Mungu amemlinda, amemtetea mpaka alipokuja kumtoa na amemleta tena madhabahuni. Hebu geukia madhabahu na mtoto.